Baba. Nimekaa kipindi kweli hapa benchi. Niko fiti kweli.
Sasa
Ah, safi mtu wangu, nimeanza CD baba yangu. Ni filamu ya kisasa.
ile kuna kitu nastaajabisha kidogo.
Kama kipi baba?
Unajua hii ni ofisi na ofisi hii wanakuja watu wengi sana.
Eh baba. Ndio.
Sasa wewe ulipokuja hapa, mtu mwingine akiingia anaweza kujua kama ile labda duka la nguo au duka la design gani ya promotion, kwa sababu umekaa kama kinyago ambacho kinafanya promotion kwa ajili ya kuvutia watu.
Hey. Hakuna mzee, mbona nimeulamba bonge la Samboy safi mzee wangu. Nimeenda bana CD hii CD. Eh bwana, babangu.
Tuache masuala ya kwanza. Unapoda kiusoni.
Mie. Baba eh. Na umeniona?
Unapoda.
La saba tuache na haya mambo bwana. Mzee bwana, haya mambo bwana wewe tuache tu. Hii bwana mtaalamu ndo kaniambia mganga, eti mganga wangu. Kuna mtu kaniambia bwana wewe fanya hivi fanya hivi. Tuache naye bwana.
Mnasudu sana uchawi.
Hapana. Mbona machoka na matege tu jana na bizi mabasi tu labda ni ule makeup. Labda kwa umeona makeup tu mzee wangu.
Ngoja. Unajua hii ni ofisi ya Wahindi. Sio vizuri.
Ofisa wewe.
Ndio maana ukiingia humu ndani ukiangalia kwenye pembe zile, kuna pilipili mle zimekauka kuoza haziozi.
Kweli.
Miaka nenda miaka rudi. Na ofisi yetu inaitwa Hatua Moja Kwenda Mbele.
Hatua kwa hatua.
Kwa kuwa makini sana.
Baba mimi niko makini, naomba tusameane baba. Tusameane. Najua machoka na matego jaliona nzuri sio mbaya. Basi mzee wangu mimi na filamu hii nimeshirikisha wasanii kibao tu mzee wangu.
Kuna nana.
Aha, swali lako zuri baba. Nimeshirikisha mastaa wote. Mastaa wote.
Masa nani?
Kuna JB, kuna Wema Sepetu, kuna Jacqueline Nyopa, upande wako kuna Chili nani yule bwana mkubwa anaitwa Mtambalike, nani Mtambalike.
Alishe.
Elichi Mtambalike, yuko Cloudy. Umeona tena Cloudy akutaka tena nyingi. Cloudy ameniomba kwamba mimi nimnunulie chakula tu basi, akishakuwa chakula no problem. Cloudy, sina matatizo. Yupo hata na mzee Majuto naye yupo kwenye kaitwa kwenye movie Bongo Movie naye yumo na mzee naye. Hali kadhalika mdogo wake Kanumba. Unampata mdogo wake Kanumba mwenyewe amefariki dunia, lakini kuna mlisi wake naye. Mdogo wake Kanumba yule na yumo. Yupo Steve Nyerere. Steve Nyerere yupo. Umeona bwana? Wasanii wengi tu baba.
Nimekusikia sana.
Ndio mzee wangu.
Unajua sisi ofisi yetu inaitwa Hatua.
Hatua kwa hatua.
Hatua moja mbele na hivi.
Aha.
Sasa
Ndio baba.
tuzungumze tule kiukweli. Sawa. Hao watu uliowashirikisha kiukweli kwenye ofisi yangu mimi hawauzi.
Kivipi?
Sisi tuna watu ambao tukizunguka mikoani, tukizunguka nje ya East Africa, tunaona kabisa watu ambao wanauza.
Hao watu mbona wanauza wana shida wa baba?
Sasa wewe umemweka Steve Nyerere. Steve Nyerere sio mwigizaji, ni mtu wa kuigiza sauti.
Lakini kwenye movie kacheza movie. Ha?
Aende bungeni akaongea na wabunge, aigize sauti ya marehemu baba wa taifa, wamtunze.
Yes.
Iko hivyo.
Yule anakopi sauti za watu sawa.
Hiyo ndo kazi yake. Anadili na viongozi huko, lakini yule
Nani? Kama comedy, kwa baba, kama comedy fulani vile, au sio mwana? Lakini naye kaingia kwenye movie na yumo kwenye movie.
comedy kwenye stage huko. Kwenye stage na viongozi wake.
Afuka filamu yake mzima anacheza huyu.
Auzi huyo Wema ni miss.
Wema.
Sio mwigizaji.
Ila naye aliwatari maarufu naye.
Wema ni miss, shughuli zake za fashion show.
Lakini anafahamika Wema.
Uwezi kumleta kwenye filamu akaanza kuigiza. Yeah.
Okay. Pamoja na Wema lakini wako kina JB. Mbona JB nimemshika JB yule kaiti mzuri sana JB kama kawaida mzee wangu.
JB ameigiza mapenzi humo.
Mapenzi? Sio mapenzi kwa sana no. JB mapenzi kidogo lakini hapana mimi namjua kwa sababu mimi ndo director, msikia mzee wangu. Nimeangalia kwa sababu nikimshika kwenye movie ya mapenzi atakuwa iko roho zaidi. Lakini nimemshirikisha kwenye ujomba, yeye kama mjomba.
Yule kwa umri wake jinsi ulivyo, astahili tena kuigiza mapenzi. Yeye anatakiwa aicheze kama adui kubwa au baba. Yana vizuri eh? Au ni mtu ambaye yuko shamba. Hivi vitu kama hivyo, mzee fulani hivi, kwa sababu na bodi yake jinsi ilivyo. Au adui kubwa kama mzee wa shati. Unajua mzee wa shati yule wa India. Zile ndio nafasi ambazo anaweza kukava yule. Ushaelewa vizuri eh? Alafu huyo Lichi ambaye umeniambia umemweka humo. Lichi hana punch.
Kweli.
Sauti yake ni ndogo sana, yaani hata maeditor wanapata tabu sana katika kumuongeza volume.
Wewe baba ulikuwa unamshirikisha nani na nani?
Hakuna wasanii ambao wanauza kwa sasa Tanzania, sawa?
Kama wewe.
Kuna msanii mmoja ananifurahisha sana.
Yupi huyo baba?
Zimwi.
Zimu?
Kuna Zimwi, alafu kuna mwingine anaitwa Chili.
Chini.
Kuna Chili, alafu kuna Pembe, kuna Senga. Unajua unapowashirikisha watu wa design ile kwenye movie. Watanzania sasa hivi wanapenda sana kuondoa stress.
Yes.
Wanapoangalia movie wanatakiwa wacheke. Unaelewa eh? Kama na mawazo yake amepigana na mke wake, amefanyaje? Wanapokaa baada ya mke wake wanaangalia movie, kuna kitu kinachekesha, na maana wanashabiana kucheka.
Okay.
Wakishashabiana kucheka, ina maana kama kuna ugomvi unaishi. Hata kama una stress zako umegombana na mtu wako ofisini huko, bosi wako, zile stress zote zinaishi. Bosi kama ulimuuzi naye akiangalia movie, stress zinaishi. Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo Watanzania wengi wanapenda kucheka kwa sababu wanapocheka wanaongeza credit za kuishi.
Ndio baba. Aha.
Ushaelewa vizuri?
Mimi kwanza ngoja baba, mimi nimewafikia wote kina Senga, kina Pembe, ndio ndo wanangu niko nao. Lakini kana kwamba wale watakuwa wauzi kwa sababu comedy inauzwa kwa bei ya chini mpaka milioni 2. Lakini kesho kunachukua filamu iniuze milioni 50 kwenye soko la nani pale. La filamu. Lakini nitauza milioni 50, milioni 170, nitapata mimi, nitakuwa tajiri, nitapata gari. Umeona? Lakini nikaenda kwa mtaalamu kidogo kunipa ushauri, lakini sio kama mimi. Lakini leo imekuwa hivi.
Mbele moja tumekubaliana kwamba ni hivi. Tujali sana na watu kama design hiyo. Kwa sababu hiyo CD ambayo unazungumzia JB sijui milioni 50, milioni 40 na CD ambayo anacheza Pembe na Senga.
Alafu wana magari hao.
Ukienda dukani kama CD ya JB inauzwa shilingi 2000 na CD ya Pembe na Senga inauzwa 2000 hiyo hiyo. Kwa usidanganyike na bei.
Ngoja kwanza. Ngoja kidogo.
Sio vizuri.
Wewe umesema nimepaka poda, umeniona nimepaka poda.
Bona boda si boda.
Wewe umeenda Liwalingende?
Mimi kwetu Sumbawanga.
Ah, ndo maana. Kwa wengine hawanioni eh?
Mimi nakwambia kitu cha ukweli.
Ah, basi baba tuendelee na kazi yetu. Sio mbaya babangu. Haya baba. Leo nalishukuru sana.
Nashukuru tu, nenda kafanya hivyo nilivyokuambia.
Baba milioni 2 unipi.
Wewe nenda tu.
Basi nitaenda kuangalia na wanangu nyumbani, sio mbaya babangu.
Nashukuru sana.
Haya baba.
Haya.
Sasa baba.
Hey.
Samani mzee wangu. Mimi naomba kitu kimoja. Kwenye soko la filamu kidogo hivi. Ila baba mimi na mwimbaji ujue naimba mzee.
Unaimba kushinda Rose Muhando. Mwanza wewe.
Sasa siko kwenye gospel baba. Mimi napiga bongo flavor.
Nyimbo. Bongo Flava. Ujana wako umeutumia vipi unakuja kuimba uzeeni?
No, ujana wangu kipindi hicho kwa sababu nilichukua urithi wa mzee wangu.
Ah.
Mzee alikuwa anapiga sana migoma mikubwa.
Usinichanganye kwa sababu siku hizi wasanii wakishafeli wanaingia kwenye kuimba kama ule mzee Magari.
Eh?
Anaimba, sasa na yeye unaimba sasa nashindwa kuelewa. Unaimba nini?
Inategemea kwa sababu kuimba mzee anaingia kwenye mkumbo.
Wewe unaimba nini?
Lakini mimi ni national, mimi naimba ni Bongo Flava.
Ah.
Naimba Bongo Flava.
Mm.
Achana na gospel, mimi naimba Bongo Flava bwana.
Hebu nipe ladha kidogo.
Nikupe kidogo.
Nipe kidogo.
Yaani nina sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Yes.
Usinione kama mtu mzima, lakini nuksi.
Mm.
Imekuwa kashfa kwangu Kingwendu napakaziwa. Hata Kingwendu mwaka huu nimefulia sokoli. Ni Kingwendu na vitu navifikiria. Mwaka huu mambo mapya kuwapatia. Kingwendu maisha. Hapo ndo natafuta kupanda.
Sasa
Natafuta ile namba moja juu kupanda juu ile.
eh.
Unajua kuna Bongo Flava kuna namba moja kupanda pale. Ndo napanda sasa. Sema maisha, maisha ni kutafuta. Sema maisha, maisha ni kutafuta. Na uliso. Yaani kuna sauti nyingine napanda ile juu zaidi. Sababu pumzi kidogo imeishiwa lakini niko fiti sana. Naimba kumtoa nyoka pangoni mzee wangu. Sure.
Ah.
Akiwa nisoma vizuri.
Au sio daftari. Sasa unajua nyumbani kwako sasa hivi utakuwa una watoto wanakusubiri, labda uwapelekee chakula na nini.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo labda uwawahi ili wasife na njaa.
Ndio baba, lakini umeelewa?
Kwa hiyo.
Sawa mzee wangu. Umeelewa lakini? Umenisoma baba?
Marahaba habari?
Ada shamo
Marahaba, hujambo?
uzima.
Dada, naomba tusaidie, nani kakangu anaumwa hapa, nataka tumfanyie operation sasa hela macho kipofu.
Anaumwa nini? Ah, hao ni maskini. Pole.
Changali.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Sema ninyi naye imepita sasa asubuhi asubuhi saa hizi jamani. Eh, ningepita hata jioni jioni, mshikeni hii kidogo. Sawa.
Nashukuru sana.
Haya. Safari njema, poleni.
Tunashukuru sana.
Naenda.
Haya.
Naenda.
Haya.
We ametoa ngapi? Ametoa ngapi?
Kata 2000.
2000.
Eh.
Oh, umekubali je 2000 na wewe tena
Sasa sikatusaidia ningekataa.
Ah, wewe uelewi tumetumia shilingi ngapi nauli? Uelewi nauli tumetumia shilingi ngapi?
Sasa si msaada katusaidia tungekataa sasa.
Haya, nenda nyumbani sawa.
Sawa.
Uniache sasa, uniache naye sawa.
Sawa.
Akuuliza tu mtu huko umemwacha wapi? Kinyambe sema nimemwacha kwa shemeji sawa.
Sawa, sasa nikupe hela.
Hiyo tumia kwenye nauli hiyo.
Eh?
Sawa? Tumia kwenye nauli.
Haya.
Sawa?
Naenda basi.
Na dudi muda sio mrefu sawa? Na dudi jioni sana nawahi kududi sawa? Sasa nimalizane na huyu atatoeje 2000 na yeye tena. Ada hapa. Sasa hivi. Sasa hivi.
Tumesalimiana lakini.
Ni hivi ni wewe kumbe eti. Ni wewe kabisa tumesalimiana eti.
Mbona sikuelewi kaka vipi? Matatizo gani?
Ah.
Na mbona umerudi peke yako vipi?
Ah? Ndio nimerudi peke yangu, nimerudi hapa. Ndio niliyerudi mimi nimerudi.
Wewe umerudije peke yako hapa? Wewe si kipofu wewe.
Hamna wewe ni kipofu atakubali nini nini mimi kipofu?
Kwa hiyo kumbe wewe unaona wewe.
Vibaya mno, yaani mimi naona vibaya sana.
Sasa inakuwaje unapita pita kwenye mabaa hivi unaombaomba, yani unajifanya kipofu kumbe sio kipofu. Kwa nini unafanya hivyo?
Ah, mimi kwani mimi na ajali mimi napiga na nasema wewe mimi sijui nini na nini kipofu nini wanaleta hela.
Kumbe wewe ni tapeli wewe eh?
Ah, We ni yule mtoto yule kitapeli mtoto yule. Peli mtoto yule.
Sio mtoto wewe hapo. Unajifanya kipofu unapita pita unaombaomba kumbe alafu wewe ndio unamfundisha tabia mbaya yule mtoto. Kwanza hata aibu hauna.
Ananifundisha. Ah?
Hata huo ni aibu.
Ah, wewe nione aibu nini?
Sasa hapo unataka nini kwa mfano?
Kipofu anaona aibu kipofu.
Kitu kimoja. Kwa mfano sasa hapa wewe kilichokurudisha hapa umefuata nini hapa?
Eh. Ah. Hapa mimi niite niagize soda eti.
Ndio kilichokufuata kilichokuleta hapa uagize soda.
Eh. We niite eti.
Ita lakini si nimekupa 2000 eh?
Ameondoka nayo yule mtoto yule kwenye nauli.
Sasa mimi inanihusu nini? Wewe umeniomba nipe pesa si nikafanywe nini kumbe ni muongo. Sasa 2000 uliyokuwa nayo nilokupa ndio ununue soda unywe.
Ah, ameondoka nayo. Niagize soda utatoa hela eti. Eh?
Haya, agiza soda huko.
Eh. Utalipa.
Talipa.
Utalipa.
Sasa unaniwakia, unakuwa mkali hela unatoa wewe.
Ah.
Sikununulii.
Nini?
Ah.
Sio tuanza kusumbuana hapa na mtupia mtu ndani kusumbua hapa. Eh, niagize kwa hiyo. Leta soda.
Una matatizo.
Wewe mhudumu. Eh, leta soda.
Kweli tu watu wengine bwana. Unajifanya kama kipofu kumbe sio.
Mhudumu. Eh?
Ah.
Ah, usisimake sasa, usisimake.
Sikusimangi nakwambia ukweli. Nikusimangi ili wewe.
Nakuchukulia hatua za haraka sasa hivi. Eh? Eh, kwa hiyo mimi nakupenda sawa?
Nini?
Mimi nakupenda.
Nakupenda. Unanipendaje?
Yaani niwe na wewe, mbona unakuwa mgumu kwenye kuelewa?
Sasa wewe unanipenda mimi, wewe una hela kunipa mimi wewe kweli?
Ni
Kama wewe mwenyewe tu ujiwezi unapita pita mabaa naomba naomba unapewa 200 200 alafu unanipenda.
we we tena we uishie hapo hapo. Kwani mimi najali mimi? Mimi simpi we, sijawahi kumpa mimi mtu hela, nimpe mtu hela mimi?
Ila unampa nini sasa kama unampenda?
Mimi yaani mimi hata akipita saizi ya Obama hapa sijawahi mpa mtu hela. Mimi katili mimi hata mimi venyewe naombaga wanavyonipa nashangaa sana. Mgumu kumpa mtu mimi hela, hajafanya kazi nimpe mimi mtu hela.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia wewe una hela yani.
Mimi sina hela. Niwe dada mimi nipata wapi mimi hela, mimi nipata wapi hela?
Ah? Sasa unavyonitongoza tunakutaka nakupenda, wewe unanipenda utanipa nini wakati una hela sasa?
Mimi si nimejitolea kukupenda wewe, lakini utumie hela. Eti. Eh?
Sasa unampenda mtu afu hela mgumu kutoa nini maana yake?
Eh.
Nani atakubali unavyodhani wewe?
Kwani nampenda nimpe hela, nampenda ili nimpe hela mimi. Ai wewe unashindwa hela wewe.
Mimi sishindi hela.
Sasa si ndio mimi yenyewe najivunia. Lete wewe mhudumu nini yes. Ah! Tutaacha kumlazimisha huyu aninunulie kama unakuwa uwahi kuleta. Eh. Kwa hiyo umekubali eti? Eh? Umekubali?
Sasa si nikubalie, sikuelewelewe unajua labda.
Kubali sasa wewe.
Sasa usinilazimishe, hizo nabembeleza na wewe hata hujui.
Yaani nibembeleze mimi, nibembeleze kitu gani?
Eh? Basi nitakataa basi.
Ni hela nibembeleze mimi, ni hela nibembeleze.
Si unanipenda?
Kupenda ni hela nibembeleze. Mimi nabembeleza hela wewe, nabembeleza hela. Ingekuwa ni hela ningebembeleza.
Kwa subiri,
Nibembeleze ni hela mimi nibembeleze.
unanilazimisha?
Eh.
Basi mimi sitaki.
Utaki? Nisaidie basi hata ni ile tu.
Ule nini sasa unataka kula nini hapa? Mimi nakunywa.
Nipate nguvu za kwenda nyumbani, naenda kwa mguu. Nauli ametangulia nayo yule mtoto. Unisaidie hata
Ni binadamu na matatizo.
mhudumu. Unasaidia kuleta. Eh?
Mtu mhudumu hajakupa. Naomba kama unataka kuzia hapa.
Nimwita aje nipe mhudumu wetu.
Eh.
Nashukuru sana. Mhudumu.
Wewe wa mshirikina. Wa mshirikina. Hodi mpaka ndani, hodi. Njoo njoo.
Don't touch me, hebu niachie wewe vipi? Nini?
Sura kangeni kumbe sio wewe.
Nani mshirikina ushawahi kuniona mimi nafaa?
Samahani baba. Hawa washirikina wako wapi hao?
We manyonyo nilimpangisha nani mganga kienyeji mvipi wewe?
Mimi nimekuja hapa kutibiwa kuhusu maisha yangu sasa. Na nimeonyesha chumba ndio hiki hapa. Na nimeingia mpaka ndani nashangaa what is this? Vipi?
Nyie ndo watu mliopotelea vilingeni nyinyi.
Je?
Nyie ndo watu mliopotelea vilingeni mnatafuta pa kuishi.
Ngeni vipi sasa?
Ah, nauliza nyie ndo wazee mliopotelea vilingeni huko mnatafuta tafuta tu pa kuishi ama?
Leo unanijua?
Hayo mawazo yako wewe, kama nimekutaka kilingeni, si wapi atakuja. Mimi naomba hao wahusika.
Sasa toka lini humu akaishi mganga wewe? Kwani humu ndio kilinge? Dar es Salaam kuna mganga kweli?
Sasa mimi nimeingia humu kwenye mganga, mama kanileta humu.
Hakunaga mganga.
Kuna kaka Kenya juu nimekuja kuomba nani hapa, nimetibiwa kama kawaida hapa na mambo yangu yameenda vibaya.
Mzee mzima ndo basi anapotea anakuwa chizi.
Baba mimi kwa sina hata mpango wa ushirikina basi tu babangu, samahani baba. Mafanikio nilikuwa nayatafuta katika maisha, samahani babangu.
Kwa sasa unatafuta kilinge ama?
Baba, samahani baba, yameisha basi baba, pole. Sasa peliwa ya Mungu.
Wewe Defao, we.
Au ukajificha humu jamani.
Kajificha nani?
Wewe mshirikina.
Wewe. We baba vipi? Ndio maana unaonekana tu hata shingo yako imefanana na tunguli.
Eh bwana baba.
Na utaendelea hivyo hivyo wewe bwege, utaendelea kuwa mchawi hivyo hivyo.
Ila kama nasemaje? Ole wake, ama zake ama zangu, nikimkamata.
Au umeanguka na ungo wewe?
Wewe mchawi.
Wewe mchawi. Hayo macho sio kawaida.
Halo. Ah, okay. Sawa, lakini ingekuwa vizuri sana tukimhamisha shule. Kwa nini asingeenda kusomea Kenya? Kwa sababu Kenya atakuwa na msimamo kama walivyo wao wenyewe. Wanaposema wanaandamana, wanaandamana kweli. Afuatilia gharama zake basi alafu utaniambia. Haya haya. Dada. Dada, samahani kidogo. Samahani kidogo. Naomba njoo keti hapa. Ah, dakika moja, dakika moja. Dakika moja tu naomba uje ukae. Afan. Ah, semshizi hapa nani eh? Basi njoo hapa kwenye kigorofa hichi. Hapa ambapo kuna kuwaga na klabu usiku hapa. Basi mimi nipo kwa juu hapa. Niko ndani juu. Ah, ukifika hapa muulizie mtu yoyote tu kwamba BDG White iko wapi atakuelekeza. Hapo basi. Naitwa White. Sio naitwa nani?
Mimi naitwa Love.
Unaitwa Love. Ah. Safi sana. Una jina zuri sana. The way jinsi nilivyokuangalia umelioanisha jina lako pamoja na hizi kopakopa ambazo umezichora.
Kawaida.
Unajua wakati ulivyokuwa unapita pita hapa. Sasa nikawa na flow na wewe. Na claw. Na wewe umeenda hivyo umerudi. Sasa nikawa najiuliza katika mind yangu, Nicki Minaj amekuja Bongo?
Watu wanabaki nafanana naye. Kweli?
Hivyo au umefanana naye sana kama makuti. Inapendeza sana.
Sasa bwana sijui.
Sasa mimi kama nilivyokuambia, mimi naitwa Mr. White, pia ni mwenyeji wa maeneo haya. Sijui ni mwenyeji wa maeneo haya.
Hapana, yaani huku mmoja ku refresh tu. Mimi nakaa maeneo ya Mlimani, mwanafunzi wa chuo. Sio mwenyeji.
Maana nilikuwa nataka nishangae sababu miaka miwili nyuma ambayo nimeondoka hapa sijawahi kuona sura kama yako hiyo. Mimi ndo ni mwenyeji wa maeneo haya, nakaa huku bondeni huku, kuna nyumba yangu nimejenga huku.
Uko mwenyewe?
Ni ya kwangu mimi mwenyewe. Naishi myself. Naishi peke yangu pale. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni moja hivi iko huku mbugani mbugani. Nipo nashughulika sana masuala ya hotelini hotelini, inaitwa Washroom. Yeah.
Washroom. Hivi washroom wanasikia kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kusikia neno la washroom. Kuna ndugu yangu fulani yeye anafanya kazi washroom.
Washroom ni management. Inahusika sana na masuala ya tembo tembo, twiga, nyati, kunguru, kunguni, nyenyele, sisimizi pamoja na wanyama.
We.
Yeah.
Kwa mfano nikimaliza michuo unaweza kupata kazi hapo ofisini kwenu?
Uko sura gani?
Niko division 2.
Division 2.
Najua alifu.
Ah, niko division 2.
Uko division 2. Sawa sawa. Ukimaliza pale kazi utapata.
Basi nitafurahi kwa sababu nasikia ndugu yangu mmoja ananiambia anafanya kazi washroom, sijui. Unajua eh, yaani natamani siku moja kwa sababu nasikia ina pesa.
Sana sana. Na kilichonishtua kikubwa ambacho kimenifanya nikuite, labda nirudi kwenye main point. Nisizungumze sana kwa sababu sisi watu wenyewe hatutaki kuongea sana. Alafu kizingatia kwamba mbuyu ni mkubwa sana kiasi kwamba hata mjusi hawezi kukumbatia, lazima azunguke. Kwa siwezi kuuzunguka mbuyu. Cha msingi ni kwamba nimekupenda sana. Na zile jinsi unavyoongea hizo kope zako zinavyobetuka betuka vibetu betu betu betu. Basi inakuwa kama unaniambia njoo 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 njoo.
Mimi sitaki mambo ajabu wewe.
Napenda tu wewe kwangu yani.
Mimi naona sawa tu kwa sababu mimi nilipokuwa mara ya kwanza ni kwanza kukuona. Ghafla nilitokea nimekupenda, yani nilikuwa na moyo wangu nikajua kama niko paradise, yani kumbe niko bar. Nikajisahau kabisa yani. Yaani nilikuwa napita pita tu hapa nilikuwa nikuangalia nashtuka, yani da mwenye nimekupenda.
Basi umekutana na mtu mmoja ana hela sana.
We.
Mimi nina hela kama meli. Yeah.
Una hela nyingi sana eh?
Sana. Yaani watu wangu yao wanasema ase yule jamaa ni tajiri kama ngadu. Ndio mimi. Ndio mimi napenda kujificha. Unaona huku juu? Huku nimelipia mimi, tunaona hamna mtu yoyote huku. Niko peke yangu. Unaweza kushangaa kwamba iba vipi bwana hukujua hamna watu. Wewe nimetoa offer pale. Kija mwanamke wa design fulani uingie.
Eh.
Ndio maana umeruhusiwa.
Basi kuna simu yangu ya chuo inaingia, ngoja kwanza nisubiri afu nakuja sasa hivi simu ya chuo.
Ya chuo atakuwa mahali muwe.
Eh. Hello. Eh, mko wapi? Yaani kuna bonge danga nimelipata hapa hapa. Yaani limekanyaga lenyewe. Eh, naomba mje sasa hivi msichelewe. Pale pale tunapokaa kila siku. Okay, fine. Fanya haraka. Usichelewe please naomba. Okay, poa, asante. Na macho kanipigia simu, huwezi amini.
Matron.
Eh, nipata 100 100.
Matron na huku kwenu yupo?
Eh? Simu simu ya chuo.
Ah, chuo matron
100 ya 100, 100 ya 100, mimi sijategemea mtano kwa mgumu ule.
Hata kwa ajili ya chuo chenu kipo wapi umesema?
Nitapiga hela. Msimbazi Center nyuma ya CRDB kule. Kama yani pale Msimbazi Center pale.
Kariakoo.
Eh, Kariakoo pale. Amna kama benki hivi, kama benki hivi.
Ah. Ah, Shimoni.
Una akili pale pale yani.
Da, sawa sawa.
Sasa baby, unaona hivi tutafute sehemu tupumzike.
Ah, sema kwa kupumzika. Haina shida, haina shida. Mimi nataka simu ambayo imetulia. Unajua, alafu sitaki buguza buguza. Ndio maana hata ulipokuja huku juu unaona kwamba huku juu kote nimelipia mimi, nimekodisha mimi.
Eh.
Ndio maana unaona hamna hata mtu.
Mbona
Nilisema tu kwamba kama kuna mwanamke yoyote ambaye atakuja mweupe mzuri kwa design fulani apite juu. Ndio maana uliruhusiwa kuja huku.
basi lakini ndo sijali, kuna sehemu nyingine nzuri tunaweza kukaa tukapumzika tukaongea.
Okay. Sawa, tunaweza kwenda. Twende tu.
Sogeza, usipate shida, usipate shida. Sogeza.
Ah, sogezea.
Subiri, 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 bado kuna kitu kinazuia.
Hapo eh?
Eh, subiri kupokea.
Okay, okay. Naona simu inaingia. Yo, Bin Man. What a one man. Ka survivor. Oe. Yeah. Baby. Za saizi.
Salama.
Yeah. Kweli kuna watu.
Mambo yangu ya kishenzi kwenda mbio sikufika.
Naomba nifungue mlango hapo. Funguo key. Key order.
Labda nikwambie kitu ambacho kilichotuleta hapa madhumuni. Mimi nimetoka mahakama ya kadhi BAKWATA.
Mimi ninatokea BASATA, chuo cha kufungisha ndoa za kiholela holela kama hii hapa.
Na mimi Naitwa Captain John Komba.
Captain John Komba.
Yeah, natoka katika jeshi la serikali za mitaa, wananiita Inspector Alun Ruten Karama.
Okay.
Ukisikia kwenye movie fulani ile ya Kiligugu ukisikia Karaba ndo mimi.
Sasa bwana, Waswahili wana maneno yao, wanakwambia ya kwamba kuacha mtu huliwa na mtu kasoro chuma tu huliwa na kutu. Na kwenye mahusiano hakuna cheo.
Sasa Sheikh, mimi sikuja kupoteza muda.
Basi wewe bwana kaa chini.
Sikuja kupoteza muda tafadhali.
Kaa chini Sheikh. Kaa chini Sheikh. Mimi nina shughuli nyingi za kuzifuatilia kule.
Mheshimiwa, najua unajua matumizi ya kiuno vizuri. Naomba ukalishe kiuno chako chini ya mkeka, sisi tuendelee na kazi. Tumekusubiri kwa muda mrefu sana.
Labda naomba tuelewane kitu kimoja. Mimi ni dalali. Huyu msichana alikuwa ananiambia anatafuta vyumba. Sawa, akaniambia anatafuta chumba ambacho self container kina choo ndani. Sawa.
Kwa kamleta guest.
Kwa tumetafutana tafutana huko. Hapa tujaelewana. Mimi nimekuja nimetafuta chumba nimeleta hapa kwenye hii nani kwenye hii gate.
Kwa hiyo
Na hii gate mwenyewe ukiangalia kichumba, kiukweli kwamba kuna choo ndani.
Ndio.
Nikaomba tu nioge. Ndio maana mwanae na nguo zake mimi nimevaa taulo.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe uso mpenzi wako? Wewe uso mpenzi wako? Bwana wewe usituchezee akili sisi. Hebu shuka chini bwana mdogo.
Onjoka ya.
Kwa hiyo mimi nataka kuniwezesha huyu. Hapo muulize mwenyewe mimi nimekutongoza eti dada.
Ndio umenitongoza.
Safi mjomba. Usinifiche.
Wewe bwana wewe, usitake yawe makubwa.
Shuka chini bwana.
Hii ni ndoa ya mkeka, haina
Sitakufanya vitu vibaya bwana. Au unataka paka tuje na makamera kamera?
Nasema hivi, hii ndoa haina matarumbeta, haina kigoma cha Uruguay, haina dufu, haina kula daku.
Samahani.
Jinga, wewe mkubwa ni mimi unaniharibia mjomba wangu. Wewe hujaogopa wewe?
Samahani jamani.
Eh?
Anataka kuzungumza nini? Unataka kuzungumza nini? Nini?
Unazungumza nini?
Nini?
Eh? Unazungumza nini?
Hamjaja na kamera?
Ni wewe tu kujitoa. Yaani hiki ni self container ni ndani kwa ndani.
Usesha si mbona sikuelewi?
Hapana.
Eh?
Wewe sogea huku.
Sogea huku, sogea hapa.
Sogea, sogea. Sogea.
Nitakupiga makofi mjomba mimi.
Sogea, sogea.
Unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Mpe mkono.
Na humu.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Na malaria.
Wewe.
Wewe jina lako ni Mwanani wewe?
Ah, jina.
Eh.
Langu refu sana.
Nani?
Refu sana ndio jina gani? Unaitwa refu sana?
Langu refu sana kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Nani?
Leli.
Leli. Anaitwa Leli.
Bwana Leli.
Kwa hiyo bwana Leli, mimi nitakachokizungumza utakuwa unasema naam.
Na
Sawa ama ndio.
kwanza kabla hujaenda mbali, unaweza shehe ukawa unakimbilia mbali, pengine una binadamu na binadamu anahitaji kwa tukuulize labda mjomba, kabla tujafanya lolote linalotokea hapa la kudhalilishana, wewe mtu mzima, hatujui una mkeo au unaishi mazingira yapi.
Na. Sasa ni sawa.
Kwa kama una uwezo wa kujitetea, tafadhali funguka.
Jitetee, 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 jitetee.
Blog mimi sina hela jamaa kwa sio. Mimi hapa nafanya kazi mahakama ya ndizi pale, mimi kazi yangu dereva guta na dereva mimi hapa ndo konda, mimi nasukuma nyuma nasukuma maguta.
Unasemaje?
Yaani pale soko la Mabibo wanauza ndizi, yani mimi ndo shughuli zangu pale kubwa.
Kwa hiyo utaniambie wewe una hukumu mtoli, si ndio? Una hukumu mtoli wewe?
Yaani soko la ndizi Mabibo pale.
Sasa mimi labda tu kukurahisishia kwamba kila nitakachokiongea unachotakiwa kusema, ndoa hii haina mahari. Umeshaelewa? Bwana Leli,
Bwana Leli,
Leli.
umekubali kumuoa. Sema kila anachosema, sema naam, nimekubali.
naam, nakubali.
Ndio.
Anaitwa nani mjomba?
Mjomba wangu mimi anaitwa Angel.
Angel. Bwana Leli.
Bwana mimi aliniambia lavo mimi.
Alikwambia langu kwa sababu hivyo wewe muongo, na alikujua wewe muongo katika mapenzi, ndio maana akakuongopea.
Ah. Ndio wanawake wa siku hizi wengi waongo.
Love.
Bwana Leli, umekubali ukushauriwa na mtu
Nimekubali. Nimekubali.
kumuoa
Kubali.
Love
Hata hela hana.
Nimekubali.
Bingondo, umekubali
Kubali.
Kwa kila kitu tu nimekubali, nimekubali.
kwa mahali ya vipi yani, au ndo ya mkeka inataka
Kwa mali yani ndio mkeke na mali fungisha tumkwe gani lina kazi ya kulia kazi ya kutoa hela wewe umekuja kulia huko.
yani. Kwa hiyo bwana Leli umekubali kumuoa la
Acha kulia mwanamke analia dume zima.
bwana na wewe Angel, umshike mumeo, umekubali kuolewa na bwana Leli.
Nakubali, nimekubali ya.
Sawa, anaitikiaje huyu?
Anatikia yeye, unatikia wewe umekubali vipi?
Bwana Angel, umekubali kuolewa na bwana Leli kwa mahali mliokubaliana.
Kubaliana.
Kwa baba, sasa mimi nasema hivi, hii ngoma ishakuwa ngumu.
Eh.
Yaani kama ni mziki huu mnanda ujue.
Na hii baba naiona.
Sasa mimi ndo mtanikuta.
Hapo huu mlenda moto baba.
Huu mnanda huu baba.
Kitonga hii.
Wewe bwana
Kitonga.
Ndio kwetu.
Kitonga ndo kwenu vipi? Yaani unaona ndo namba Mbosoni na mwanangu mimi Kitonga.
Ndio tupokaa.
Wewe. Hilo swala yani hapo tena tuseme bahari imeshaingia rumba, disco imeingia Masai.
Haya. Shughuli ya kwenu.
Yaani hapo
Na msije kwangu mkiwa kwa design hii. Ndio tupe hata hela. Ah, tupe hata hela.
Hela sina.
Haya da. Sema.
Hela sina.
Haya. Sasa ndo utamlisha.
Au kama mnaweza kule kijijini kwetu kuna shamba la mkaa, twendeni mkalime lime. Mkatekate miti afu mchukue mkaa mwende mjini kumuuza. Mimi niko nakutongoza ujanja, sina hata hela.
Jinga jinga tu. Mkwe una hata hela. Mkwe hata 10,000 una.
Mtu hata angalii na yeye na huyu naye hata angalii.
Watu tumechoma mafuta yetu huko. Tunakufuata wewe na wewe uangalie.
Ah, we. Tumeelewana eh?
25,000 nimekwambia kama una 25,000 twende.
Ah, wewe sijawahi kubali ni 25 wewe.
Ila
Kwani mimi 25 mimi? Sina basi nipunguzie fanya 30.
haya sasa ndo maneno ya kuongea.
30.
Ehe, hapo sawa.
Safi sana. Mtoto nalipa sina nio.
Na mimi je?
Hata tumepita ruti ngapi?
Mimi sio vizuri lakini.
Tumefika. Bwana tumefika. Eh.
Mbona bado tuko barabarani tumefika hapa?
Nani napoishi
Yaani wewe huko uliponitoa kote tumepatana tumekuja kuelewana kwamba unaleta loji kwenyewe ndo hapa.
ndo naishi sasa mimi. Naishi humu ndani.
Yaani wewe tumepatana vizuri hela yangu yenyewe hujanipa.
Eh.
Umeleta mpaka hapo unaniambia unaishi makaburini. Hivyo akili zako zipo au zimesafiri?
Ah, nikupe funguo utangulie ndani eti.
Tunaona unanizingua kwa sababu mimi yani nilikuwa sijategemea kitu kama hichi hapa.
Ah, nini?
Ah, bora mimi nijiondokee kwa sababu wewe mzinguaji.
Ah, hamna wewe. Ha. Wewe. Wewe. Unaenda eti? Urudie kesho tena, urudie kesho. Mbafu sana. Mbafu. Ala utani nini hapa? Mbafu sana kwa dunia uone.
Kwa sababu mambo mengine ni madogo lakini wewe unataka yawe makubwa.
Tuna modification yani, tuna modify.
Okay, tuna modification modify nini?
Unajua mimi Kiingereza kidogo ninapoongea Kiingereza napataga kigugumizi.
Ah.
Sasa usinichanganyie maneno ya Kiingereza. Maana mimi toka natoka nyumbani mkono unaniwasha. Sasa nikasema hii dalili ya mkono kuwasha kutakuwa kuna nini?
Mgongo ulikuwa unaniwasha kweli.
Huyu bwana huyu.
Anko.
Baba yetu.
Jomba yetu huyo. Jomba yetu.
Sasa huyu bwana kazi.
Kumbe upupu ndio ushapata wakunaji.
Angalia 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 ng'ombe. Angalia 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 ng'ombe.
Jomba huyo. Kaka Jose. Kaka Jose. Jose nao anapenda pombe wewe na wewe bwana.
Wewe muda wa kutafuta riziki mchana mchana wote huu.
Mimi nikwambia ujue muda ule mpaka tunakaa nani ule?
Please bwana.
Tunakaa na Johnson.
Oh my God.
Nikwambia kwa Jose kuwa makini.
Afu huyu kanywa vidonge jana.
Hizi pesa za mafao jaribu kuzitumia.
Kanywa headaches.
Kuzitumia vizuri, na pesa za mafao ukiwa unazilewea inakuwa vibaya, jaribu kuwa makini.
Inakuwa vibaya.
Jioni Siku nyingine acha pombe, unatutia aibu ukoo wako.
Chana namna hiyo
Sisi tunaonekana watu walevi sana kwa sababu yako wewe bwana.
Na visasi tutakulisi wewe.
Eh? Wewe mkiwa na mimba nyumbani unakuja kufanya vitu kama hivi kweli?
Akizaa mlevi, akizaa mtoto kalewa itakuwa acha kufanyia hivyo bwana.
Eh? Akizaa mtoto kalewa.
Bwana kalewa. Unaona sasa hivi. Ukalewa mpaka kamwaga pombe mwenyewe maana yake pombe yake ni moja.
Eh bwana.
Oh, no.
Vipi, mbona mmemshika kapicha kipita limeisha?
Ah, unajua nini?
Kuna nini tena?
Yaani huyu bwana
Ala maboma usha misala.
Nauliza vipi huyo? Mnamjua huyo?
mimi huyu hapa yani huyu na mamangu mimi ni mama moja baba mbalimbali kutoka katika familia
Mjomba, ngoja mjomba.
Sasa ndio huyu nyinyi mnamjua vizuri?
Sikiliza basi kwanza. Huyu mimi ni ndugu yangu, nimesoma naye kidato hiki Na huyu ni mjomba wake.
kimoja.
Mimi namjua bwana Joseph.
Soma magazeti.
Joseph, mimi nimekwambia pombe hazifai. Unapokaa sehemu kama hizi, sehemu kuwa na watu angalifu kama mimi mjomba wako.
Nani anasoma magazeti?
Muda wote nakutafuta.
Sasa nikwambie ni kitu kimoja, hata Zakayo mfupi lakini hajuani na Bizimani. Nyinyi mnamforce umjui ile mmuibie. Hebu nisikilizeni, msitaki kuleta uhuni kwenye baa yangu, sawa? Masele. Masele.
Haya mjomba Masele.
Oho.
Masele.
Mjomba. Mjomba Masele.
Mjomba, anko.
Masele.
Masele.
Na ana majina mengi kweli.
Mpe moja, mpe.
Masele, hebu amka Masele.
Unakuwa habari ya
Niangalie vizuri mimi wewe.
Sasa wewe nini mbona unajipendekeza?
uko wapi?
Sio kujipendekeza, mnataka kuleta uhuni hapa.
Wewe. Huu ni tumletea nani? Alafu wewe unatuvunjia si heshima, umeelewa?
Kwa nini mnaondoka naye?
Sisi ndugu yetu huyu.
Alikuja na nani? Si alikuja peke yake, si huyu hapa.
Hebu ngoja nasema.
Mjomba, sisi tuna ubaya. Mjomba, sisi tuna ubaya kuchukua hapa mjomba, sisi tuna ubaya.
Mbona unajiforce uonekane
Niangalie mimi mjomba wako.
Tuna ubaya sisi mjomba.
mjomba wewe?
Niangalie mjomba wako.
Nani mjomba bwana?
Wewe unagoma wewe mama yake. Mjomba wako huyo hapa.
Mimi hapa mjomba.
Masele, hebu niangalie meneja yako, niangalie. Unanijua mimi vizuri eh?
Mimi hapa mjomba.
Wewe anaweza akahisi Bahamedi.
Mimi ndo meneja yako. Umeniona eh?
Wao hudumu wapi?
Huyo hapa mhudumu mpya.
Wahudumu wapi akina nani wewe?
Kumbe hata kujua kujui.
Mimi nakutetea wewe. Niangalie mimi meneja hapa.
Ah, kujui bwana wewe umeneja vipi bwana wewe?
Umeniona eh?
Mjomba, mjomba.
Hebu mwacheni atatembea mwenyewe, mwacheni.
Mjomba, kati ya mimi ndugu yako na huyu unamthamini nani? Kama wewe mjomba, mimi niondoke kwa sababu mimi sitaki kudhalilika mjomba.
Kwa sababu sisi ni damu moja.
Wewe mbona sura yako hata kwenye negative haipo wewe?
Wewe si hao, achana nao. Kama unaweza kutembea mwenyewe nenda, mwacheni.
Wewe ndio unataka
Wewe bwana, mbona kimbelembele kama tai?
Ndio, niacheni, mwacheni aende mwenyewe.
Ila mimi sijaelewa sawa.
Mtu kaja peke yake, nyinyi weje mnadandia sasa hivi mwisho.
Hapo kwetu hamna watu wenye mzozo. Hamna
Sawa sawa.
Angu.
Masele.
Kwa hiyo angu akilewa naye mambo yake ndio hivi hivi.
Kwa na shida.
Yaani yako bwana.
Sawa sawa.
Unajua hata Zakayo mfupi lakini hajuani na Bizimani.
Sasa
Nyinyi mnajiforce tu mjue huyo.
Sawa sawa.
Hebu
Taratibu Masele, taratibu.
nataka niulize hapa chini kuna swimming pool.
Eh.
Nataka ni dive.
Okay.
dive dive tu mjomba.
Mjomba. Mimi nipo mjomba.
Dive tu mjomba.
Wewe niwache full dim.
Mjomba atakuokota.
Taratibu, taratibu, angalia angalia ngazi hizo.
Luka. Mwache.
Na
Mwache bwana mjomba.
Mwache.
nikuja mwenyewe narudi mwenyewe, sawa
Unamshikashika mjomba wetu mjomba wako?
Mjombani mbona mnajiforce?
bwana?
Wewe mjomba wetu mjomba wako? Bwana, bwana utatumizia mjomba wetu bwana wote.
Taratibu, taratibu Masele. Bwana wewe mjombani uko wapi?
Wewe nini sasa?
Unanigombania kiti miaka hiyo.
Hata kuna mpira.
Mimi ndo nilokutetea, sio nakugombania. Vipi?
Nitetee na mimi jogoo, nitetee wewe jogoo, achana mimi.
Haya bwana, sio wewe, mimi najua wewe. Kwani maji hayo?
Ah, umepewa shilingi ngapi na wewe?
Nimepewa shilingi ngapi? Mimi natetea baa yangu.
Unatetea baa yako, wewe una baa yako wewe?
Baa yako. Wewe Mohamed.
Wewe una baa wewe?
Kafanyeni huko.
Wewe umeajiriwa tu, acha kujitia dharau wewe.
Sasa kumbe nini? Wenzenu sasa hivi wanaiba kwenye magari, nyinyi mnaiba kwenye baa.
Eh, sasa mimi naiba kwa chilo. Kama unaiba kwa gari, wewe unaiba kwa mimi naiba kwa chilo.
Ila ndio hivyo tayari mmeshamboela.
Sasa baby, unavyoniambia mimi kununulia nguo za sikukuu, mwenyewe umeniambia unakaa na wazazi wako. Unafikiri wazazi wako watakwambia nini sasa hizo nguo umezipata wapi? Kwa sababu umeniambia siku nikununulie simu, nimekununulia. Umeniambia wazazi wako watakwambia nini? Ukaniambia kwamba eti wewe utasema umeokota nguo za sikukuu, utasemaje? Ah, kuna vitu vingine vya msingi unajua mimi pia natafuta. Hasa kama natafuta lazima pia wewe unanionea huruma kwa sababu mwanaume ndio sawa. Eh, sawa. Eh. Eh, babe.
Eh.
Wapi? Ah, wewe ngoja. Wewe vipi mwanangu?
Nini mimi? Sasa mimi nikajua ukuta nipate gepo afu nifanye mambo yangu.
Sasa ndo unaniegemea na maana kunimwagilia mimi na mimi bustani au?
Nini? Nikwambie kitu.
Au unazingua mwanangu. Jua lote unalewa?
Kwanza nisamee ndugu yangu. Kwanza kilicho nikute.
Mm.
Nimetoka zangu hivi ndugu yangu, nimeenda kwenye baa moja kama ina makuti makuti, unapandisha ngazi. Hapo mbele hapo barabarani hapo.
Wapi? Ah.
Sasa pale nimefika zangu mimi nakula bia zangu nikaona ngoja nifanye featuring. Nikaa na huyu jamaa. Featuring mpaka sasa hivi sijui kwamba chorus nani verse nani. Si pale nikabidi kidogo kwanza nitulie niwe nasikilizia nani. Wanasema wenyewe nini ubongo ukiwa umesinzia wanasema unakuwa unafanyaje?
Umezima.
Sasa sio nimezima, nimepumzisha mashine.
Ah, sasa.
Dakika mbili tatu pale kwanza nilikuwa nasikia kelele sizielewi, kuja kuinuka pale najikuta kwanza mikono yote nimewekwa huku juu, utafikiri nguo imeanikwa kwenye kamba. Jamani hawa kina nani? Mara meneja ananiambia look at me. Kumwangalia meneja nikaona kwamba mara kafanya mama yake, mara kafanya dada yake, kuja kumwangalia vizuri meneja. Kuja kuangalia hizi namba nyingine nikiziangalia sizielewi. Kuna mmoja kwanza ana mzuzu hapo utafikiri mfagio. Huyu mwingine kidogo kwanza nywele zake hazina hata ushirikiano. Pale mimi nikaona hapo tamba nguo inaondoke zangu anzingua kuja kuangalia kwenye ATM, mama yangu. Wamekuwa na kile kitu. Wamechukua mawasiliano, wamechukua pochi. Sasa nikajiuliza kwa mimi wanaona mimi fala.
Masele. Nishawajua.
Mama.
Hao nishawajua.
Una
Wako wawili.
moja
Alafu ana mademu zao kama 10 kama 20 hivi.
ha.
Wapigaji wale wezi. Kwa sababu mwenyewe pale washanipiga wale.
Wamenifanya vibaya.
Yaani wameshanitengenezea.
Mimi nikafikiri labda watakuwa labda ni watu wale wa change, wanaweza wakachukua noti noti ukaacha change change, wamekuwa hadi change.
Hamna.
Nikaona kweli hao sasa hawa.
Mimi
Nikafikiri labda konda ni wadaladala. Yaani
sasa wale jamaa mmoja ana vinywele nywele vyake fulani hivi.
mama.
Ushaelewa hapo ana mchebe. Huu mchebe huu. Alafu kuna mwingine ana videvu kama vieleweke kama upukupuka mwagiwa ni wale nje mwaga mwaga baba baba.
Hivyo hivyo.
Wanakwambia sukari. Ndio design ile. Sasa wale mimi washanifanyaga mchezo mimi wakaniozesha.
Ha!
Sasa unajua ile. Alafu yule mwenyewe kajifanya baada ya muda anataka kuachika nini, anataka talaka, anambia talaka stoi.
Sema usicheke, sio mazuri hayo.
Sasa mimi wewe kwa sababu wewe ulichokufanyia mimi wewe mwanangu mimi nakwambia pole.
Sasa sikiliza. Tusikubaliane na swala hilo. Mimi nikasema hivi, hapa kama nimekutana na Tini White najua kiharibiki kitu.
Hakuwezi kuharibika kitu.
Sasa mimi nataka nijiulize kwamba wananiona mimi fala au mjini nimekuja leo au inakuwa kwa vipi? Kwa nini mimi wanifanyie vile?
Wewe mjanja long time.
Ya kwanza off time kwanza.
Yaani yule mwanamke unakunywa.
Maana yake hii nchi kubwa.
Ameniozesha. Aliponiozesha sasa. Yule demu yule akaenda chooni akaniambia kujisaidia. Eti kujisaidia nani konyagi. Yaani yule nani kaniozesha akaniambia mimi nitoe hela.
Na pale kwa imebaki hela ya kreti mbili ya rafiki yangu.
Mimi nakuelewa mwanangu. Sijali alafu mkutana na mimi sasa hapa mshua. Ni hivi, mimi asubuhi niko najijadili hilo swala. Sasa kwa sababu tumekushakutana tupo wawili, kutokana na hili swala, tutajua tufanye vipi, nifuate.
Sasa kufuataje bila kujua mwafaka?
Nakwambia nifuate kila kitu.
Oya, hebu.
Mbona unauliza maswali mara mbili mbili?
Eh?
Mbona unauliza maswali mara mbili mbili?
Si uhakika. Ndio maana tukawa tuna enjoy kama hivi tunakuwa na uhakika.
Ndio nikwambia nikafungue.
Ndio maana kama kwanza nikakuchukua na kuenjoy. Alafu unadili sana na message kwa.
Hamna.
Unapenda sana msaki eh?
Kawaida sio sana.
Kwa hiyo tuna enjoy leo sasa, ni mpaka ile ikakaa mimi najisikia smart, yani ikawa safi zaidi. Mhudumu,
Nikafungue.
acha nende mimi basi.
Ngoja nikafungue. Haya, nenda.
Pumzika bwana, nenda mimi.
Hamna shaka.
Umepamiwa na jeshi la kanda mwanangu.
Hamna shaka. Sogea, sogea baba. Sogea hapo.
Mbona tunasukuma?
Tanua mkeka.
Haya haya. Bwana Sheikh, leo bwana kanzu yangu ilikuwa sijaipiga pasi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na mkeka, ndio maana naambiwa kwamba mkeka una uvungu.
Kama kuna hamna tatizo.
Tatizo nini?
Tatizo ni kukaa tu chini.
Tatizo nini? Eh?
Naanza mimi shehe, pata wewe.
Haya haya Sheikh.
Binti kaa chini.
Naam.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe sitaji maswali baba. Kaa chini. Sawa. Mwinginevyo uso nitauweka channel 5 mimi. Kaa chini.
Mama shuka chini.
Kaa chini, kaa chini.
Shuka chini nitakutandika makofi.
Taratibu shehe, taratibu shehe.
Nimetoka mbali mimi.
Sana sana.
Toka BAKWATA mimi kuja kufungisha ndoa kama hizi.
Hivi tatizo nini?
Zumuni ni ndoa. Mimi huyu ni dada yangu, sasa wewe kazi yako unamnajisi huyu, ndio maana mimi leo nimekuja nikuozeshe jumla jumla.
Ndio.
Sitaki
Kazi ni kwako bwana shehe. Bwana, umeona mimi. Sawa eh? Mimi nimetoka shirika la kufungisha ndoa za kiholela. Sawa eh? Na pia nipo katika chama cha watu ambao wanaheshimika kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizi.
Kwa hiyo nyewe ni wanandoa.
Sio na ndoa. Mimi nahusika na ndoa za kidini, ndoa kama hizi natokea BASWATA.
sio BASWATA bwana, unakosea.
Kwa hiyo nyewe ni wanandoa.
BAKWATA.
BAKWATA au BAKITA, fine.
Au BAKITA.
Sawa. Kwa hiyo bwana mdogo, kwa sasa hivi tumekufumania, upo chini ya himaya yetu sisi, tumekufumania na mjomba wa huyo hapo huyo. Kwa hiyo kwanza sasa hivi sasa unatakiwa ufungishwe ndoa.
Basi.
Hakika kama hii.
Kwa hiyo mmethibitishwa kwa kazi hii. Kwa hiyo nataka tufungishe ndoa.
Wewe una swali?
Swali.
Una swali?
Swali mimi.
Hauna, mpe mkono. Unajua kujibisha jibisha sipendi.
Ndoa ina mashahidi.
Ndio.
Napenda sana.
Mimi hapa shahidi tosha.
Mashahidi, huyu
Shahidi.
Shahidi tosha.
shahidi wa kwanza.
Sasa mimi
Mimi shahidi wa pili shehe.
Kwa hiyo wa kwanza wa pili. Mko pamoja?
Mimi
Ndio.
Tatizo.
Tatizo nini?
Mimi mwenyewe na mashahidi wangu.
Kiburi. Wewe unajua una kiburi sana wewe.
Na mashahidi wangu
Una kiburi cha kijinga kijinga, una mashahidi wako vipi? Ina maana wewe umezoea kufanya shughuli kama hizi ndio maana unasema una mashahidi.
wa unyumba na undani.
Una mashahidi wa Yehova. Alafu unaniuzi, una kitu kimoja unaongea na mimi vizuri. Unabidi mdomo kama beberu. Upo hapa tumekufumania bino mdomo kama beberu wewe. Basi mpe mkono sasa.
Wewe hivyo hivyo.
Wewe una shahidi gani? Umekuja guest, unaweza kuja guest una shahidi wewe?
Okay, haina shida. Masele.
Ha. Mama yangu, kumbe huyu humu naye.
Chini.
Ah. Jinjo. Umeona?
Mwanawane,
Wewe hapo unaambiwa.
chukua hiyo demu wako na ndani.
Asante sana.
Wewe kaa hapo chini.
Mimi kaa.
Wewe bado kabisa wewe ni nani?
Wewe niache.
Sio Maria wewe ni Maria.
Dile na wanandoa.
Mage mlipanga.
Ah, wewe.
Amevunja mkataba.
Tulia kwa kupanduka. Mpaka upanduliwe. Wewe nenda. Wanastahili.
Wewe kitu wewe wako yuko wapi?
Hapa kila mtu na wake, wa kwangu.
Uwe sitakubonge mimi.
Bora mimi sipo hapa ndani.
Wewe mwenye mwanya huyu, mimi mwenye mwanya huyu na mmoja.
Da.
Na mmoja. Tunafanya. Jamani, good night.